Ni katika kituo cha magari cha mji wa Machakos ambacho kinaonekana kukosa watu wengi wa kusafiri, sababu idadi kubwa ya watu hawakusafiri kwa sababu ya gharama ya juu ya maisha. Mwenyekiti wa usafiri katika kituo hicho alielezea kuwa msimu huu wa Pasaka hakukuwa na abiria wengi waliosafiri, labda kwa kukosa pesa.
Ni watu wa kutoka town hawakuingia vijijini kwa sababu ya uchumi. Uchumi umeharibika kabisa. Mtu anaona afadhali badala hii fare kuitumia kutembea mpaka nyumbani, atumie mama yake na ndugu zake ama bibi yake.
Aliongeza kuwa uchumi wa Kenya umezorota sana na kuirai serikali ishushe gharama ya maisha ili waweze kumudu hata bei ya bidhaa msingi.
Mimi ombi langu kwa serikali ni kwamba kama wangetafuta njia waregeshe zile pesa ambao wanaume wameweka kule nje, kama ziko huko waziregeshe kwetu, zifanye circulation, itakuwa ni vizuri, kwa sababu hii noti ambayo unaishika si noti yako, inaitwa legal tender, na legal tender ni hiyo noti niishike, mwingine aishike, mwingine aishike, ifikie mtu wa kibarua.
Matamshi hayo yaliungwa mkono na baadhi ya wananchi kutoka mji wa Machakos ambao pia wanalalamika uchumi mbaya humu nchini.
Kusema ukweli, hii Easter sijaiona Easter kama hiyo tangu nizaliwe. Hii Easter ilikuwa mbaya sana, sijui ni sababu gani. Hata mi sikujua, hata mi nilikula sukuma. So hakuna Easter ilikuwa ile, ilikuwa ni siku ya kawaida.
Transport imekuwa challenge juu watu ukiangalia kwa barabara kama kwa stage hakuna watu, juu watu hawakwenda home juu hakuna pesa. But sasa juu labda mtu ako na ile shughuli muhimu lazima tu aende, saa mimi nilienda tu. But to me gari zimepanda sana bana. Kwanza hapo nasikia Nairobi 250 bana, na inafaa kuwa tu 150. Sasa hiyo ni challenge kubwa sana.
Hatujapandisha nauli kwa maana hakuna abiria wa kusafirisha. Watu hawajaenda manyumbani katika hii sikukuu ya Pasaka, kwa maana uchumi uko chini kabisa, hakuna pesa.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.